Siku hizi kila kitu kinasomewa. Ukitaka kujifunza Kiingereza, English, unakwenda school, unaenda kusomea English course. Ukitaka kujifunza kushona, unakwenda kwa fundi cherehani anakufundisha kushona. Ukitaka kuendesha gari, unakwenda school, unaenda kujifunza. Kila kitu katika dunia hii kinasomewa, kasoro ndoa ya Kiislamu. Wanaume wengi wa Kiislamu wanapotaka kuoa hawaji kwa mashekhe wiki nzima, semina ya wiki nzima, shekhe, nataka nioe, ndoa yangu imebaki wiki 2 au miezi 2 au miezi 3 au miezi 6, nimekuja kwako shekhe kwa ajili ya Allah, kila siku nifundishe risali moja, saa moja tu kwa muda wa wiki nzima, nifundishe ndoa na namna ya kuishi na mke wangu. Hawafanyi hivyo. Wao wanadhani kwamba akioa akimaliza basi. Wengi wanadhani ndoa ni tendo la ndoa peke yake. Ndoa, ndugu zangu, ni kuishi vizuri. Allah anasema ndani ya Qur'an kuambia wanaume, wanaume wote na mimi nimo, waashiruhunna bil ma'ruf, na ishini na wake zenu kwa wema. Allah anawaambia wanaume waishi na wanawake kwa wema na ihsan. Na miongoni mwa wasia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati amekaribia kuondoka duniani, kabakisha masiku mawili au matatu, maskini anasema ala fastausu binnisai khaira, e wanaume na kuhusieni muishi na wanawake kwa kheri.